Kwa mara nyingine tena, Mahakama Kuu imekataa kutoa maagizo ya kusimamisha hoja ya kumwondoa ofisini naibu wa rais Rigathi Gachagua. Jaji Bahati Mwamuye akielezea kuwa hoja iliyowasilishwa na aliyekuwa katibu wa chama cha UDA Cleophas Malala iwasilishwe mbele ya jaji msimamizi wa Mahakama Kuu Chacha Mwita kwa maelezo zaidi. Hili ni jaribio la 18 la naibu rais kutaka mahakama kusimamisha kung'atuliwa kwake.
Hayawi hayawi huwa na hatimaye siku ya kubaini iwapo Gachagua ataondolewa au la imetimia. Kwa siku ya mkesha wa shughuli ya kujadili hoja ya kumng'atua mamlakani, naibu wa rais Rigathi Gachagua kupitia wendani wake wa karibu amefanya jaribio lingine la kutaka mahakama kuu kuzuia bunge la kitaifa na seneti kujadili hoja hiyo. Kikosi cha naibu rais kiliegemea sana kesi aliyowasilisha Cleophas Malala mbele ya jaji wa mahakama kuu Bahati Mwamuye, ila Gachagua hakuwa na bahati tena leo, kwani kesi hiyo imeelekezwa kwa jaji Chacha Mwita kutoa maelekezo zaidi. Malala aliambia mahakama kuwa bunge halina usawa wa thuluthi mbili ya jinsia moja kusikiza hoja hiyo ya kikatiba. Hili likiwa ni jaribio la 18 kutaka mahakama iingilie kati. Naibu rais sasa hana budi ila kujiwasilisha mbele ya bunge la kitaifa hapo kesho kujitetea kuanzia saa 11 jioni. Juhudi zake za kumwomba Rais Ruto kumsamehe hazionekani pia kuzaa matunda, kwani Rais Ruto aliendeleza kimya chake na kufanya mikutano ya kikazi katika ikulu ya rais jijini Nairobi. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.